Mume wangu Baba Masawe, najua jinsi gani ambavyo unadhalilika na kukosa elimu, lakini sasa leo nadhani utaanza kupata kitu cha msingi sana kwenye maisha yako. Unaenda kujiunga na elimu ya watu wazima. Sasa nakuomba Baba Masawe uzingatie sana, maana wewe mwenyewe unaona jinsi gani kila siku ambavyo unatumia message kwenye simu yako na kuwasumbua watoto wako humu ndani kukusomea message hizo. Hata mimi pia unanisumbua wakati fulani nikusomee message ili ujue ujumbe gani umetumiwa. Wewe kazi yako inakuwa tu ni kupokea simu na kuongea. Sasa leo unaenda darasani kuanza elimu ya watu wazima. Tafadhali nakuomba zingatia sana elimu hiyo, maana sasa utajifunza kusoma na utajifunza kuandika. Sawa mme wangu? Na hiyo itakuondoa kukuwa na aibu na kukaa na marafiki zako kwa kujiamini, maana hata ukikaa kijiweni unakosa confidence, hata wakikuonyesha gazeti limeandikwa nini unashindwa kulisoma. Sasa nakuomba zingatia sana, ujue kusoma na kuandika, na mambo mengine pia yatakusaidia, na hata ukimaliza hapo unaweza ukaendelea pia na elimu nyingine ya juu yake. Sawa mme wangu?
Sawa mama Masawe, nimekuelewa. Sasa nitajitahidi tu kuendelea kufanya vizuri huko darasani, lakini sijui kama nitaweza. Yaani huu utu uzima na hiki kichwa kilivyofyodolewa, yani kimefyodolewa na maisha. Nimepambana na maisha kutafuta pesa mpaka nimechanganyikiwa. Sasa sijui nikiingia darasani sijui nitaelewa, nitaweza hata kusoma na kuandika kweli? Maana wakija walimu kwa kweli kunifundisha hiki kichwa, sijui wafanye kazi gani ya ziada, maana kichwa kimeshaharibika, kimetofyolewa na maisha, yani pesa zimekiharibu. Yani sielewi hata nitashika nini niache nini. Lakini basi ngoja niende tu nikajaribu hivyo hivyo, niingie darasani nione. Maana nitakutana na vitoto vidogo na vyenyewe vitaanza kunidharau. Na hiyo dharau nisivyoipenda sasa sijui hata itakuwaje. Haya mama, ngoja nitoke tu niwahi darasani maana tayari kumesha kucha, ni asubuhi, huko nje jua lishaanza kuchomoza. Kwa heri baadaye.
Chiba mwanangu, lakini kwa nini umenizalilisha hivi eh? Kilichokusababisha ushindwe kuwa mstaarabu shuleni na kuanza kupigana ovyo ovyo ni nini eh? Aya, umefukuzwa shule sasa umerudi hapa. Unaniletea kosti zingine za mimi kutoka hapa kwenda shuleni kwenu kuonana na headmaster wako, mwalimu wako mkuu ili nianze kuongea naye eh? Nimekupeleka elimu ya watu wazima. Utulize hicho kichwa eh? Utulize ile komwe eh? Komwe ile ishafujolewa huko mtaani, huko mtu wa ajabu eh? Bangi wewe, kila kitu wewe, ugomvi wewe, yani shida wewe. Kwani unaniletea tabu hivi wewe mtoto wewe eh? Yaani naona hata afadhali ningebadilishana na gunia la mkaa labda ningepata hata kupika huku ndani eh? Jiko langu hata lingejaa chakula. Lakini wewe mshenzi mjinga, huna akili, unanisumbua sumbua tu eh? Sasa ona umefukuzwa shule. Sasa hizi natakiwa niende shuleni kwenu nianze kubembeleza bembeleza walimu, nibembeleze bembeleze headmaster wako eh? Umeshakaa hapa wiki nzima nyumbani eh? Sasa nataka leo twende huko shuleni nione sijui hata tutafanya nini eh? Haya tuondoke twende. Muangalie kwanza kichwa chake.
Nawe Masa bana unazingua bana. Wewe unaona kabisa yani wewe mwenyewe unajua mimi mwanao bwana, mimi mpambanaji fulani hivi, mtu fulani hivi, mnyangindo fulani mgumu. Sawa. Mimi nimefika pale darasani nini nikaona mwana nini analetea pigo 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 zisizokuwa za ajabu ajabu, pigo za kike, sawa. Mimi nikaona bwana mimi siwezi kumlazia damu ule pale, mimi nikamzibua bwana. Sawa. Mimi siwezi naona mtu bwana ananiletea mambo yake, anataka kunifyodoa kichwa changu, sawa. Alafu mimi nikamchekicheki tu, sawa. Haya, yule teacher naye, yule teacher sijui anamuita teacher Esther sijui. Sawa, akaja pale darasani sijui anataka kufundisha hesabu. Sasa mimi hesabu za nini? Hesabu zinanisaidia nini mimi kwa maisha yangu?
Wetin be this? Wetin be this?
Sawa. Mimi nataka mtu aje pale nini anifundishe fundishe maarifa ya jamii, anifundishe Kiswahili. Mtu anakuja kufundisha hesabu sijui nini, afu mahesabu yenyewe magumu, mtu mwenyewe haeleweki.
God have mercy upon us.
Mimi nimekubaliki tu mwalimu angalau kidogo Mzee Komba kidogo angalau kidogo namuelewa elewa, anafundisha Kiswahili nini fresh. Sasa mwalimu wewe Masa twenzetu tu shule nini ukaniombe msamaha nini yaishe tu kama vipi. Yaani hapa ninachoenda kujifunza huko darasani najua kabisa ni Kiswahili peke yake, nijue tu kuandika barua, nijue kuandika message, maana nina mchepuko wangu huyo mmoja hivi ananichanganya saizi, akileta jinsi ya kusoma message zake saizi huwa anapelekaga tu kwa mwanangu kitaa hapo, anasomea somea tu vi message hapo, napata pata angalau kujua nini cha kuandika, namwambia hata nisaidie kujibu jibu huko.
Jesus, Jesus, Jesus.
Sasa unadhani kwamba mimi naenda darasani ndio kupata elimu? Elimu ya kazi gani mimi itanisaidia nini saizi?
Wetin be this?
Mimi maisha yenyewe yashanifyodoa huu ubongo mpaka umeshatofyolewa mpaka huko kwenye kipepe mnato.
Wetin be this?
Nini tena cha msingi hapa sasa hivi ninachoenda kujifunza huko? Hapa sasa hizi ninachoenda kujifunza mimi sasa hizi cha msingi sana ni kujua tu kusoma na kuandika. Meseji zangu zikiingia kwenye simu nijue tu kuzisoma. Haya mambo mengine tu sijui eti vitu gani vitu gani mtu akija kunifundisha sijui masomo gani sijui vitu nini nini huko, sijui reproduction sijui kuzaliana na kuzalisha. Nadhani mimi nitazingatia nini? Nishazalisha watoto tayari na nifundishwa nini tena kingine? Hapa tu ni kujua kusoma na kuandika, nisome messages za michepuko basi.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe ndo mzazi wake na Chiba?
Ndio mwalimu, mimi ndio mzazi wake na Chiba na nimekuja naye leo hapa nikitaka kuomba radhi kwa yale yote yaliyojitokeza, maana ni wiki nzima sasa imepita, mwanangu yuko nyumbani na hapati masomo yoyote. Nimemleta hapa kwenye elimu ya watu wazima ili jamani mumsaidie atoke na ujinga huu, maana sasa atampeleka wapi jamani eh? Aikaa mtaani anazidi kuwa muhuni, anazidi kuharibika, hilo kichwa ndo kinazidi kufyodoleka. Yaani jamani, nisaidieni jamani, huyu mtoto jamani ameshakuwa mtu wa ajabu, naombeni mnisaidie.
Ni kweli mwanao alifanya upumbavu hapa shuleni na alipigana na mwanafunzi mwenzie, lakini pia mwalimu wa hesabu anaitwa Mwalimu Esther alivyokuja darasani pia aligombana naye na kumjibu vibaya na kumtukana. Sasa hayo makosa mawili yalimpelekea mtoto wako sisi kumfukuza hapa shuleni, maana ni mtukutu kweli kweli, na bado ni mwizi, maana anaiba vifaa vya wenzie, anaiba madaftari, anaiba vifaa vingine vya shule, anaondoka navyo na sasa sijui huwa anavipeleka wapi. Aidha anaweza kuuza na kuwezekana kununua hizo bangi zake ambazo unasema anafanya huko mtaani. Sasa kwa sababu umekuja naye hapa, tutaangalia namna ya kuzungumza naye. Mimi nadhani kwamba sasa ngoja kwanza nizungumze naye nione kwamba ni yeye pia amejirekebisha au bado anaenda na yale hayo mambo ya kitukutu, ili tujue kwa jinsi gani ya kumsaidia.
Sawa mwalimu, wewe zungumza naye tu. Mi naomba tu ili mradi tu yani ifikie mahala arudi darasani na kuendelea na masomo, maana sasa bila elimu mwanangu atakuwa mbumbumbu, atakuwa mjinga eh? Sasa nitakuwa nimezalisha kizazi cha design gani jamani mimi hapa duniani? Mwalimu wetu, angalia namna tu unisaidie, maana sina kingine cha kuweza kukuomba unisaidie, yani hicho tu unisaidie, alafu mambo mengine tu yani yanaweza kuzungumzika, kama kuna namna ya kulipa gharama na nini za shule alizoharibu, vitu alivyoiba, tutaangalia tu namna ya kuvilipa, lakini cha msingi kwa sasa naomba tu unisaidie arudi darasani aendelee na masomo. Mi naomba tu muite uweze kuzungumza naye, wala haina shida.
Yaani hapa yenyewe naona ni saa 3 na muda wenyewe hata uendi. Kweli nitaweza kufikisha eti saa 8 hapa ndo niondoke darasani?
Kumekucha, kumekucha.
Nishaanza kujihisi kabisa nitatoroka hapa. Hivi kweli ninaweza kuishi humu ndani kama kuku? Eti wanifuge tu humu ndani eti nikae mpaka mchana eti ndo niondoke. Yaani hapa yenyewe saa 3 nishachoka saa hizi, naona kama vile yani mambo tu hayaendi hapa, natamani kwenda kusika hela. Yaani nishamisi tayari kupiga kazi huko nje, kujitolea tolea kwenye kwa swala tu kufanya kazi za ndani huko kwa Wahindi, kwenda kujifanya fanya kazi za ndani za watu tu wenye hela huko wanilipe.
God have mercy upon us.
Au niende nikakatekate viazi na kumenyamenya viazi kwenye vibanda vya chipsi. Maana masuala ya kukaa darasani eti tu unasubiria tu kufundishwa sijui nini. Na hapa yani mwalimu naomba tu aje tu wa Kiswahili ndo aanze. Masuala ya kuja eti hesabu sijui vitu gani vitu gani, aisee, yani mimi tutagombana na huyo mwalimu. Kwa kweli naomba tu aanze mwalimu wa Kiswahili ili niweze tu kujifunza kuandika tu na kusoma hapa.
Wetin be this? Wetin be this?
Ndio cha msingi kilichonileta hapa darasani basi.
Shogile, umemwona huyo mzee huko nyuma? Jamani, sasa tunasoma na wazee gani siku hizi jamani? Hili darasa la watu wazima nalo sababu limekuwa balaa. Mwenzangu, mbona kazeeka sana? Hicho kipara sasa nakwambia kimesogea karibia kinafika huko kisogoni iko. Mwenzangu, umemwona lakini maana naona anajiongelesha ongelesha huko, anataka sijui somo la Kiswahili, anaogopa hesabu. Sasa amekuja kufanya nini huku darasani jamani? Wazee wengine nao swangika huko wale watoto, maana hisa kama atakuwa na watoto wakubwa kama sisi tu. Shoga yangu mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza hilo hilo swali. Mwenzangu, darasa limeingiliwa hili. Maana huyo mzee huko nyuma naona ni mtu mzima kuliko hata wote humu darasani. Maana nakwambia hicho kipara kimekomaa, nakwambia kama bati, kinang'aa ka kioo. Na alivyokipiga mafuta sasa. Mama we, na hizo ndevu zimemchachamaa. Jamani, safari hii nakwambia darasa takoma nakwambia. Maana sasa yani atakuwa anaelewa kweli. Maana mwalimu wa hesabu tenyewe mwalimu Esther. Sasa sijui hata ikatakuwaje. Haya ngoja tujionea mapicha picha.
Nyevi promundu mbinjuko, nisikilizeni vizuri.
Kumekucha, kumekucha.
Msinichezee unajua eh. Mnavyoongea hapo mbele ujue nawasikia huku nyuma. Nyie endeleeni tu kujiongelesha ongelesha hapa. Mimi mtu mzima, mmeona kwamba nina kizazi cha chuma hapa. Nina moyo wa bati. Nimekalia makalio ya plastiki hapa. Naanza kuniambia ambia eti mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima, mimi ni baba yenu.
Wetin be this? Wetin be this?
Nimewazaa nyie. Fuateni mambo yenu aliyoleta humu ndani. Sawa? Waangalie kule vizazi vimewakomaa mpaka vimeota kutu, alafu mnajisema mimi ni mtu mzima. Mmezalishwa huko mtaani alafu mmekuja kuendelea tu hapa na elimu ya watu wazima, alafu mnajifanya eti mimi ni mtu mzima. Mtu mzima mimi ni shangazi yenu. Hebu msinizoee tena, mwendelee kutulia humu darasani, maana nitawanyea humu ndani mpaka mtachanganyikiwa.
God have mercy upon us.
Sasa endeleeni kunitafuta tafuta, waangalie kule vichwa vyao vilivyotofyolewa.
Jesus, Jesus, Jesus.
Watu mmetofyolewa ubongo mpaka ubongo wa kati huko hamna kitu chochote kinachoendelea kwenye vichwa vyenu, alafu mnanitafuta tafuta. Naombeni mtulie tena, mtulize hivyo vipepe mnyegezo, maana naona havijatolewa bado. Sasa mimi nitawasaidia kuving'oa. Shauri zenu.
Habari za asubuhi darasa. Kwa majina naitwa Mwalimu Esther na nitakuwa na ninyi katika somo la hesabu. Kwa hiyo naombeni sasa mchukue nafasi zenu vizuri, muandae madaftari yenu na muanze kuchukua notes.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa leo tutaanza kujifunza hesabu rahisi rahisi. Kuanzia siku zinavyoendelea hesabu zitaendelea kuongezeka kuwa ngumu taratibu taratibu, lakini naamini wote mko vizuri na mtaelewa tu na mtafaulu. Sawa jamani?
Astaghfirullah. He, somo la hesabu linafundishwa na mwanamke. He, sijui kama hata nitaelewa. Mama yangu, mama yangu. Nijua somo la Kiswahili ndo linaanza. Eti linaanza la hesabu. We mwalimu, hebu ondoka hapo mbele bwana, kamuite mwalimu wa Kiswahili aanze hapo. Maana hesabu saizi inaanzaje saizi muda huu hesabu jamani? Si tutaanza kusinzia tu hapa darasani saizi jamani. Sasa mnatufundishaje hesabu saizi jamani mida hii jamani, mida imeenda hii mida inaenda saa 6 saizi unanifundisha hesabu nitaisikiliza nini? Hebu mwambie mwalimu wa Kiswahili ndo aanze bwana hapa darasani. Kwanza mlikuwa wapi kuanza vipindi kwa asubuhi, mmekuja saizi mida hii mibovu? Ah, bwana darasa tayari lishakuwa la hovyo hili. Mimi hesabu ya nini sasa itanisaidia nini kwenye maisha yangu? Mwite mwalimu wa Kiswahili aanze bwana.
Ehe, shoga, umesikia picha hilo? He, nilikwambia mimi watu wazima humu ndani nakwambia tutakoma. Haya, unaona mwalimu wa mathe kaingia hapa, Madam Esther, muona mwenzie huko anakwambia eti yeye hataki somo la hesabu lianze, anataka Kiswahili. Yeye amekuja kusoma Kiswahili tu hapa darasani. Nilikwambia mimi wazee watatusumbua. Muona hicho kipara chake nakwambia kimesogea mpaka kwenye kisogo, nadhani atasikiliza nini humu ndani? Kwanza hapo yenyewe alikuwa tayari ashavurugwa tayari, anataka kusinzia tu alale humu ndani. Sasa ona saa 6 sasa hizi tashachoka. Anataka kwanza kusinzia na shindwa kusoma hesabu. Sasa mtu gani wewe nakwambia na somo la hesabu kila siku saa 6. Atavurugwa huyo baba mpaka akome nakwambia, ataikumbuka mtaani nakwambia, sijui kama ataweza ile darasa. We mzee jiheshimu, we mzee, sawa, jiheshimu. Kama shida yako ni kusoma Kiswahili peke yake, tafadhali toka nje, kasubiria kipindi cha Kiswahili kikianza, utakuja. Mimi ndo mwalimu wa hesabu sasa. Sina muda wa kuulizia maswala sio ya mwalimu wa Kiswahili. Mimi sio mwalimu wa Kiswahili. Toka nje, nenda kamsubiria mwalimu wa Kiswahili akija, sawa? Tena usinipande kichwani. Nitakufukuza kwenye kipindi changu, usihudhurie kabisa na utafeli kabisa hiki kipindi kama ndio ushaanza hivyo. Sawa? Kuwa msikivu, tulia. Hesabu sio ngumu kiasi hicho. Sawa? Hata kama ni mtu mzima ubongo wako umeshafyodolewa kwa mtaani, bado hapa unaweza ukatulia na ukafaulu tu. Mtu anahitajika kutulia na kusikiliza. Sasa wewe unaoshaanza kabisa mapema kuanza kuongelea hovyo hovyo ili somo langu la hesabu, sio unataka Kiswahili, sio umekuja kusoma Kiswahili tu hapa, sio ungekaa mtaani uongee Kiswahili. Umekuja kuhangaisha hangaisha watu hapa ofisi na amini hapa darasani. Hebu utulize hicho kipepe mnyegezo chako. Hebu tulia kwanza hapo chini. Ala.
He, huyu mwalimu angejua mimi nilichokuja kusomea hapa ni kuja kuandika tu message na kuja kusoma message za Kiswahili. Sasa akianza kuning'ang'aniza sijui tu kufaulu hesabu. He, aha, ajui hata nini nilichokuja kukisoma hapa jamani. He, angejua sijui kusoma hata kuona kuandika. Yaani hata asingekuwa anajihangaisha hangaisha hapo kunipiga piga makelele hapo mbele. Nikifaulu ili somo lake la hesabu aniite mbwa.